Mimi ni Kalamu Genius, nimerudi tena na niko na jambo lingine la kusema. Sasa lisikize, ulisikie. Mikono mitupu hailambwi na Mungu huibariki kazi ya mikono yetu. Sasa nauliza, wewe uko na nini kwa mikono yako ili Mungu akubarikie hiyo? Kuna wakati mmoja Elisha mtume wa Mungu alimtembelea mama mjane. Yule mama na kijana wake walikuwa na madeni mengi sana ya watu, lakini alichokuwa nacho ni mafuta kidogo kwa chupa. Na kwa sababu walikuwa na imani kwa Mungu, kupitia kwa yale mafuta Mungu akayazalisha, yakakuwa mengi, yakajaa kwa machupa, kwa mitungi, kwa matanka, akauzia watu, akawalipa madeni hadi akabaki na akiba nyingi. Kumbuka Eliya mtume wa Mungu alimtembelea mama mjane. Ilikuwa ni wakati wa kiangazi katika hiyo nchi. Yule mama alikuwa amebakisha unga kidogo ya kukula yeye na kijana wake hiyo siku, halafu hajui la kufanya ni nini. Kupitia kwa hiyo unga kidogo, Mungu akaizalisha ikakuwa ni mingi kiasi ya kwamba huo msimu wote wa kiangazi yule mama na kijana wake hawakutatisika na janga la njaa tena. Sasa nasema hivi, hiyo biashara yako usiidharau, usione ni kidogo, mtajie Mungu, kuwa na imani na Mungu, itakuwa ndio kubwa kesho. Hiyo kazi ambayo unafanya, hayo masomo yako, hata na hiyo ndoa yako, hadi watoto, mtajie Mungu na uweke imani yako kwake, na utaona akikubadilishia maisha yako. Sasa kumbuka Musa alikuwa na fimbo, lakini kupitia kwa hiyo fimbo alifanya miujiza mingi sana. Sasa hicho ambacho uko nacho usikidharau, hiyo idea yako, hiyo ndio inangojewa, hiyo ndio itakuwa tegemeo kesho. Ule mti unaona mkubwa ilikuwa ni mbegu kidogo, lakini saa hii ndio mti mkubwa na unaoonekana mbali. Sasa usijidharau, kuwa na imani, fanya kitu, jitokeze, mtajie Mungu na utaona mabadiliko. Kalamu Genius, bei rahisi lakini naandika mamilioni.